Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa MCU, na tutakuwepo na review ya episode ya 4 ya Secret Invasion. Kwa ujumla sasa katika episode zote, hii episode ya 4 inaonekana ni episode fupi, ila kiuhalisia ilikuwa na issue nyingi sana za kudiskasi. Na issue ya kwanza kabisa kuconfirm bila shaka Rhodey alikuwa ni Skrull, na kwa upande mwingine sasa tuna confirm kuwa G'iah bila shaka alikuwa ni Super Skrull, na vile vile kwa bahati mbaya tunaona kifo hapa cha Talos. Rest in peace Talos. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa uhusiano wa Nick Fury pamoja na mke wake huyu Priscilla, bila shaka ni uhusiano kama wa Mr. and Mrs. Smith. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa Gravik anaendeleza mipango yake hapa ya kusababisha vita ndani ya uso wa dunia, yani kusababisha vita kati ya mataifa makubwa mawili ndani ya dunia, yani Urusi pamoja na Marekani. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na episode yetu ya 4 sasa inaanza pale ilipoishia episode ya 3, na kama tunakumbuka sasa katika episode ya 3 tulimuona Gravik hapa akimpiga risasi G'iah, na bila shaka Gravik atakuwa amefahamu kuwa G'iah amepoteza maisha, ila kama tulivyosema mwanzo sasa kuna possibility kubwa G'iah akawa ni Super Skrull, na katika episode yetu ya 4 sasa wameprove hicho kitu, na tunaona hapa G'iah anaamka, na bila shaka G'iah alikuwa na nguvu hizi za Extremis. Na kama tunakumbuka sasa katika episode iliyopita tulimuona Gravik naye pia alikuwa na nguvu hizi za Extremis. Na pia tulipata flashback jinsi gani G'iah alivyozipata hizi nguvu za Super Skrull. Na kama tunakumbuka sasa Gravik alikuwa na mtambo huu ambao ulikuwa na uwezo kubadilisha Skrull kuwa Super Skrull. Na kama tunavyofahamu sasa MCU wanamwandaa G'iah kuwa memba muhimu sana katika taasisi ya Seba chini ya Nick Fury, na kuna uwezekano mkubwa sasa tukamuona vizuri G'iah katika movie inayofuata ya The Marvels. Na vile vile tulipata kuona hapa MCU wanajaribu kuongeza chachu katika character ya G'iah baada ya Talos kufariki dunia. Kwa hiyo sasa kama tulivyoona katika episode ya kwanza tunafahamu kuwa Gravik alimuua mama yake na G'iah, na vile vile katika episode ya 4 tunaona Gravik anamuua baba yake na G'iah aka Talos. Na vile vile MCU walijaribu kumuonesha G'iah kama ni mwanamke mwenye msimamo, na tunaona hapa wakati anaongea na Talos anaelezea kuwa maamuzi yake ya kuungana na Gravik yalikuwa ni maamuzi yake, na haya maamuzi sasa hayana uhusiano wowote wa ugomvi kati ya Talos pamoja na Gravik. Na vile vile sasa maamuzi ya kupingana na Gravik hayana uhusiano wowote na maamuzi au mtazamo wa Talos kuhusu Skrull people. Yani kwa lugha nyepesi kabisa G'iah alikuwa anaamini uhuru kamili ni uhuru wa Skrull people kutembea katika ngozi yao wenyewe aka ngozi ya kijani. Na vile vile tunapata undani wa maisha ya Nick Fury pamoja na mke wake Vara aka Priscilla, na undani sasa unatupeleka mnamo mwaka 2012 pande za Paris nchini Ufaransa. Na huu sasa ulikuwa ni muda mchache baada ya ule mpambano wa New York wakati Avenger walipokuwa wanapigana kuulinda ulimwengu wetu. Na kuhusu movie ya Avenger, hii kitu tutadiscuss katika review ya movie husika ya Avengers. Na hii sasa ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa kundi la Avenger kukutana na kulinda ulimwengu. Na kama tunakumbuka sasa mnamo mwaka 1995 Nick Fury aliamua kuunda kundi la Avengers baada ya kujua uvamizi wa Skrull ndani ya uso wa dunia na baada ya kukutana na Captain Marvel. Na huu mwaka sasa 2012 ni mwaka ambao Nick Fury alikuwa kashamuoa Priscilla. Kwa watu fahamu sasa ni mwaka gani ambao Priscilla pamoja na Nick Fury waliamua kuoana. Na tukirudi sasa katika present day tunafahamu kuwa Nick Fury alikuwa kashajua kuwa mke wake huyu Priscilla alikuwa anafanya kazi na Gravik. Na tunaona hapa Varra aka Priscilla anakutana na Rhodey, na kama tunavyofahamu sasa, kama tulivyoona katika episode iliyopita, tulimuona Priscilla akiongea na Rhodey, na Priscilla hapa aliamua kujitetea, yani alisisitiza kuwa hakuna umuhimu wote ule wa kumuua Nick Fury kwa sababu hadi sasa Nick Fury ni mzee na hana effect yoyote ile. Ila sasa Skrull Rhodey alisisitiza kuwa lazima Nick Fury auawe ili mission ya watu wa Skrull iweze kufanikiwa.
Ila sasa kwa upande mwingine Nick Fury alikuwa akisikiliza maongezi yote haya kati ya Varra aka Priscilla pamoja na Rhodey aka Skrull Rhodey. Na nadhani pia kuna uwezekano mkubwa Varra aka Priscilla akawa anafahamu kuwa Nick Fury atakuwa anasikiliza haya mazungumzo. Kumbuka Varra aka Priscilla naye pia ni mmoja wa maajenti waliobobea, na vile vile sasa anafahamu vizuri sana jinsi gani Nick Fury anavyo-operate. Na baada ya kurudi nyumbani sasa tunaona hapa kutokea mazungumzo mazito sana kati ya Nick Fury pamoja na Priscilla. Na hapa sasa ndo tunapata feedback kuhusu jinsi gani Varra alikuchukua mwili wa huyu mwanamke anaitwa Priscilla. Na inavyoonekana sasa original Priscilla alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo sasa ilikuwa sio muda mrefu anaweza kufariki dunia. Na kabla ya Varra sasa kuchukua mwili wa Priscilla, aliamua kumueleza ukweli Priscilla kuwa yeye Varra alikuwa ni Skrull, na aliomba ruhusa ya kuchukua mwili wake pamoja na identity yake. Na moja ya kondisheni kubwa kabisa ya original Priscilla kwa Varra ni kuwa akiuchukua mwili wake huu, yani mwili wa Priscilla, condition ya kwanza ni kumpenda huyu mwanaume ambaye ameamua kumchagua, yani aka Nick Fury. Na condition nyingine sasa ni kuwa mtoto kwa wazazi wa original Priscilla. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, original Priscilla alikuwa hataki kabisa kuwaumiza wazazi wake kwa kifo chake. Na condition nyingine sasa ni kuchukua mwili wa original Priscilla na kuuzika chini kabisa, chini ya bahari. Na hivi vyote alivizingatia na kuamua kuvifanyia kazi. Na hii ndio sababu sasa Varra aka Priscilla alishindwa kabisa kumuua Nick Fury. Na kwa upande mwingine pia Nick Fury alishindwa kabisa kumuua Varra. Na tunaona hapa sasa, kama ulicheki movie ya Mr. and Mrs. Smith, hii situation sasa ya Nick Fury pamoja na mke wake Priscilla inafanana kabisa na movie ya Mr. and Mrs. Smith. Na kwa upande mwingine pia tunaona Gravik hapa alikuwa na mpango mkubwa kabisa wa kuanzisha vita vikuu vya tatu vya dunia kwa kuanzisha vita kati ya Urusi pamoja na Marekani. Na mpango wake mkubwa sasa ilikuwa ni kuvaa jezi za Urusi na kuvamia msafara wa rais wa Marekani, akiamini kuwa kama akifanikiwa kumuua rais wa Marekani kwa kutumia jezi za Urusi, basi kuna uwezekano mkubwa akaanzisha vita kati ya Urusi pamoja na Marekani. Na bila shaka sasa alikuwa akimtumia Rhodey, na kama unavyofahamu Rhodey kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kama mshauri wa rais wa nchi ya Marekani. Na baadaye tunamuona Nick Fury hapa akiamua kumtembelea Rhodey, na tunaona hapa Rhodey bila shaka alikuwa ni Skrull. Na cha kushangaza sasa huyu Skrull alikuwa ni Skrull mwanamke. Ingawa hatukutarajia sasa Rhodey kuwa ni Skrull mwanamke, ila hii situation sasa ya Skrull kubadilika kutoka mwanamke kuwa mwanaume si kitu cha kwanza, kama tulivyoona Talos alivyobadilika kuwa Skrull wa kiume na kuwa binadamu mwanamke pale alipomsaidia Nick Fury kuondoka kutoka Urusi ndani ya treni kuelekea Poland. Na madhumuni makubwa kabisa ya Nick Fury kumtembelea Rhodey hapo hotelini ilikuwa ni kumpa kinywaji hichi ambacho ndani yake kilikuwa kina tracker, na hii tracker sasa ilikuwa katika mfumo wa kimiminika. Na katika haya maongezi sasa Rhodey alitambua kuwa bila shaka Nick Fury anafahamu kuwa yeye Rhodey alikuwa ni Skrull. Na Rhodey sasa hapa anatumia hii nafasi kumtishia maisha Nick Fury, akimwambia kuwa ana video ambayo inaonyesha Nick Fury akimuua Maria Hill. Kwa hiyo sasa kama Nick Fury akiamua sasa kutangaza ulimwengu kuwa yeye Rhodey alikuwa ni Skrull, basi na yeye pia atatumia hii nafasi kutangaza dunia kuwa Nick Fury ndiye aliyemuua Maria Hill. Na baadaye tuliona msafara huu wa rais wa Marekani ukishambuliwa na jeshi la Gravik ambao muda huo sasa lilikuwa limevaa jezi la jeshi la Urusi, na kwa kuongezea tu walikuwa wakiongea pia lugha ya Kirusi. Na baadaye pia tulimwona Talos hapa pamoja na Nick Fury wakiingia katika mapambano na vile vile wakisaidiwa na jeshi la Uingereza. Na vile vile tuliona Gravik hapa akitumia hizi nguvu za Super Skrull, na muda huu sasa alitumia hizi nguvu kutoka kwa Groot. Na kama ni mpenzi wa movie za MCU, nadhani utakuwa unafahamu vizuri hizi nguvu za Groot. Na pia tulifanikiwa kumuona Talos hapa akifanikiwa kuvunja vioo hivi vya ile gari la rais wa Marekani, na wanafanikiwa sasa kumuokoa rais wa Marekani. Ila kwa bahati mbaya sasa baadaye tunamuona Gravik hapa akifanikiwa kumuua Talos. Na hata Nick Fury sasa alipojaribu kumuua Gravik ilishindikana kabisa. Kumbuka sasa muda huu Gravik alikuwa ni Super Skrull.
Na kwa huzuni kubwa kabisa tunamwona Nick Fury anaamua kuacha mwili wa Talos ukiwa barabarani kwa nia kubwa sana kumuokoa huyu rais wa Marekani. Na nadhani sasa hiki kifo cha Talos kinaweza kusevu vitu viwili ndani ya ulimwengu wa MCU. Kitu cha kwanza kabisa ni kuongeza chachu kwa G'iah pamoja na Nick Fury kwa nia ya kumsaka Gravik. Ile kitu cha pili sasa kitaonyesha kuwa kuna baadhi ya Skrull ambao ni wazuri ndani ya uso wa dunia, na wa Skrull wazuri sasa wana uwezo wa kufanya kazi pamoja na binadamu ndani ya dunia kama viumbe vingine vyovyote wale kutoka nje ya dunia. Na swali jingine kubwa kabisa la kujiuliza, kama huyu rais wa Marekani hajafa katika mpambano, je, Thunderbolt atakuwa vipi rais wa Marekani katika movie zinazofuata? Na kuhusu maswali haya majibu tutayapata katika episode zinazofuata au katika movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe, na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.